Mshiriki tajwa hapo juu amefanya dhambi ya uzinzi. Kwa mujibu wa mwongozo wetu, dhambi hii ni dhambi ya ambayo inatia kanisa letu aibu. Hivyo tumekuja kwenu kama halmashauri, tumeleta sababu hizi mbele yenu, tufanye maamuzi ambayo yatamuondoa ushirika mshiriki huyu. Kwa hivyo niwakaribishe, kama kuna mshiriki yoyote ana jambo lolote la kuzungumza, dada pale mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nashukuru sana kunipatia nafasi hii. Huyu kijana ni kijana mzuri sana, mwadilifu hapa kanisani kwetu. Ni mtoto ambaye anafanya kazi ya Mungu vizuri sana. Mimi nilikuwa naomba kabisa kama inawezekana asamehewe, kwa sababu hata Mungu anasema tusameane 7 mara 70.
Jamani, mimi naona inapokuja kwenye marudi ya kanisa, haijalishi huyu mtu alikuwa anafanya kazi kubwa sana kanisani au ana fedha au ni mtiifu, ashavunja sheria ya kanisa. Ili kanisa lisimame kwenye sehemu yake, lazima tumrudi ili arudi kwa njia ya ubatizo.
Wangapi wanasema huyu mtu aondolewe ushirika? Wangapi wanasema huyu mtu hapana, amezingiziwa?
Waliosema aondolewe ushirika walikuwa 25, waliosema asiondolewe walikuwa 30.
Sasa kwa mujibu wa taratibu wa kanisa zetu huwa tuna demokrasia na kanuni inasema wazi. Kanuni inasema, hebu tulieni basi, tulieni. Tulieni kwanza, tulieni kwanza, tulieni.